Kwanza ni ile kuonyesha umoja, ushirikiano na kujaribu kuonyesha Watanzania kwamba sisi wote ni wamoja. Matatizo yote yanayotupata yanatuathiri wote kwa umoja. Kwa hiyo lazima tuonyeshe uhitaji wa kila mmoja kuwepo kila mahali, kama ambavyo matatizo haya yapo kila mahali. Kwa nia yetu kuonyesha umoja, mshikamano na ushirikiano ili tuweze kupaza sauti kwa pamoja na ndugu zangu waliopo Mwanza. Kwa hiyo mimi nimefurahi na ninaona ni wakati wa kuungana na wenzetu waliopo Mwanza ili tuweze kuiambia serikali kwamba hapa wanapotufikisha sipo na wanakotupeleka siko. Hii ni hatua ya kwanza ya kuwafikishia ujumbe kwamba hatuko salama. Gharama za maisha zimepanda, mfumo wa haki umecollapse, mfumo wa uadilifu umecollapse, uwajibikaji katika sekta ya umma umecollapse, maslahi ya wafanyakazi wa kiwango cha chini au wafanyakazi wa kada ya chini haupo.
Kero ya maji tunaandamana serikali ili iweze kusikiliza kilio cha wananchi. Maandamano haya jeshi la polisi na makao ambayo maandamano haya kabisa.
Hali ya wakulima ni mbaya, hali ya wafugaji ni mbaya. Namna pekee ya kuleta grievance yetu kwa pamoja kama salamu, hii ni indicator, hii ni indicator kwamba tumechoka,
Endelea wenzetu mbalimbali kwa ajili ya kuanza rasmi maandamano haya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, mjisikie mpo maandamano.
ni indicator kwamba tumechoka. Kwa hiyo sio kama walk in the park labda, au watu wafikiri ni wakati wa kupongezana, ni wakati wa kufurahi kwamba serikali imeruhusu maandamano.
Haya maandamano yanahusu Chadema, yanawahusu wananchi wote.
Hatuandamani kwa sababu tuna furaha, tunaandamana kwa sababu
Ni mwenyekiti wa BAWACHA Tabora Manispaa.
Walio Watanzania bomba wameshafika na walio
Mimi nimeamua kushirikiana na wenzetu kwa ajili ya maandamano haya kulingana na hali ambayo tunaiona ambayo ipo. Ndio maana sisi Chadema tukaona hapana, bora tuingie barabarani kulingana kwamba
kuja hapa
tunahitaji kuelewana na mama, tunahitaji kusikilizwa na sisi pia, na pia tunavyoona hali halisi ilivyo, kila kitu kimepanda bei, umeme unakatika kila siku, huwezi kujua kama ni masika.
kwa sababu kama Watanzania hatutamani, kwa sababu watu wameanza kupongeza.
Tumeona tuingie barabarani ili tudai haki kwa ajili ya wananchi wengine wanaotuzunguka pia, maana najua sio kwamba ni sisi tu wana Chadema, najua hata wana CCM wanatamani mno kuona mabadiliko.
Tunaandamana kwa sababu
Ndio maana tumeamua kuingia barabarani, tunaandamana kwa siku ya leo hapa kwenye jiji la Mwanza, na baada ya hapo tutaendelea na mikoa mingine.
Tunapotaka tunamaanisha watu unakwenda kuchukua kigongo zako, anakwambia tunakupa milioni 18, kula
Jina langu ni Arnold Evelian Bikongolo, ni mwanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Niko hapa maeneo ya Buhongwa kwa ajili ya maandamano ya amani.
watu wanaongelea mpaka wenza
Lengo kuu la maandamano ya amani, nadhani kuna mambo mengi, japo nitayataja kwa uchache.
wameondoka kisiasa, waanze kulipa mikodi kupitia kodi zetu, fanye kazi yote kwa haki.
Jambo la kwanza ni ishu ya gharama ya maisha.
Yote hii inakufanya wewe uwe na hasira kuandamana, kwa sababu nchi hii ni yetu wote.
Kwa kipindi hiki tulichopo, gharama za maisha ziko juu.
Tunachohitaji ni usawa, uvumilivu na
Jambo lingine ni ishu ya umeme. Haiwezekani tunapata umeme wa mgao wakati sisi vijana tuna fursa ya kutumia umeme kwa ajili ya kipato chetu.
wananchi. Kutoka hapa kuonyesha mshikamano, kuwa na maono, kuwaunga mkono Chadema.
Kuna vijana wana saluni, kuna vijana wanasoma nyimbo kwa ajili ya kubani CD, kuna vijana wanafyatua tofali.
Usiseme mimi ni CCM, CCM na kutoka hapa.
Umeme unakatika tangia asubuhi, unakuja kurudi saa 12 jioni, ambako huwezi ukafyatua tofali, huwezi ukamnunua yule kinyozi ambaye alitegemea kununua nywele mwanafunzi ambaye alitakiwa kwenda shule muda wa saa 4.
Asanteni sana.